Shirika la Nyumba Zanzibar limewakemea wananchi wanaozifanyia uharibifu nyumba za serikali kwa kuzifanyia biashara kinyume na taratibu na sheria za upangishaji wa nyumba hizo. Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi wa idara ya usimamizi, mmiliki na uendeshaji wa biashara Shirika la Nyumba Zanzibar, Ndugu Twahir Haji Ali, wakati wa ziara ya kukagua nyumba za serikali zilizokodishwa kwa wananchi huko Kajificheni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema wananchi wamekuwa wakipuuza na kukiuka taratibu za shirika hilo kwa kuzifanyia biashara nyumba hizo. Hatua kali zitachukuliwa kwa watu wa aina hiyo kwa kuhamishwa katika makazi hayo.
Mikataba yetu sisi tunasema nyumba itumike kwa ajili ya matumizi ya kuishi. Sasa kama mnavyoona hapa nyuma yangu huu ni ufugaji wa kuku ambapo ni sehemu ya biashara, manake ni sehemu wanafanya biashara, na huku wanakofanyia biashara ni sehemu ambayo ni kwenye dari yote hayo sawa, lakini hata ni kwenye dari na dari lenyewe la mbao. Kama kuna mambo ya mavi ya kuku, bila shaka yanaleta athari, harufu mbaya kama mnavyozisikia. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni katika matumizi mabaya na uharibifu wa nyumba za shirika. Kwa hivyo sisi kama shirika la nyumba, kwa sababu tushawahi kuzungumza naye kwa maonyo ya midomo na hali mbalimbali, kumfahamisha na kumwelewesha kuwa hili jambo halikubaliki. Kwa hivyo ziara yetu hii maana kwanza kuja kuionyesha jamii pamoja na wananchi wengine wote ambao wanatutazama kwa hali za uharibifu wa nyumba zetu au watu ambao wanafanya ukorofi katika makazi ya nyumba za serikali wanavyofanya, wanavyovunja taratibu ambazo wamepangiwa kufanya. Kwa hivyo hii ni moja tu katika mambo yanayoharibu nyumba. Yapo mengi lakini hili tena tunasema kama limezidi kiwango, limezidi mipaka, wamepindukia mipaka kwa haya mambo ambayo wanayafanya. Hatua za kuchukuliwa, kwa sababu moja wapo kuna faini ambazo watu kama hawa wanawekewa, pamoja na ile kuvunja taratibu peke yake. Kwanza anatakiwa vile vile, anatakiwa ikiwezekana ni kuhamishwa au kuondoshwa katika nyumba hii au zote mbili. Maana inawezekana akapigwa faini, inawezekana akaondoshwa, tukamuondosha kwa sababu ya ule ukaidi au kuvunja zile taratibu za upangishwaji. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya hizi au zote mbili kwa wakati mmoja zinaweza zikafanyika.
Sambamba na hayo, ametoa wito kwa wananchi kuacha mazoea na kufuata taratibu na sheria zilizowekwa katika ukodishwaji wa nyumba hizo.
Napenda tu kuwafahamisha wananchi waache mazoea, wafate taratibu ni muhimu kufuata taratibu, yaani kuacha mazoea ya kuwa mtu akipangishwa nyumba lazima anawekewa na taratibu za kuishi katika nyumba zile. Sio kama mtu anaamua tu mimi nafuga kuku, kwa hivyo tena mimi naweza kufanya chochote katika nyumba ya shirika au nyumba ya serikali, kwa sababu huwezi, lazima kila kitu nawekewa mpangilio wa kufanya. Kwa hivyo wafate tu taratibu ambazo wanawekewa. Wasiwe watu wavunjifu wa sheria, na hasa katika nyumba hizi ambazo tunawapangisha, kwa sababu hizi ni athari ambazo zinatokezea, kwa sababu na haya malalamiko unaweza likija likiwa mbovu hii malalamiko wao ndo wa mwanzo kuja kufanya, shirika ndo wana wajibu wa kufanya marekebisho nyumba zao, lakini wakati ni vyanzo ni wao wenyewe. Kwa hivyo wajaribu wawe muhimu ni kufata taratibu za upangishwaji.
Naye mwanasheria wa shirika la nyumba Zanzibar, Hassan Mohamed Suleiman, ameeleza kuwa moja ya masharti ya upangishwaji wa nyumba hizo ni kutozifanyia shughuli za kilimo na ufugaji ili kuondoa malalamiko kwa wapangaji wengine.
Kifungu namba 37 kimetuelekeza kwamba kuweza kufanya ukaguzi katika mali zote za shirika la nyumba. Kwa hiyo pia kimeeleza kwamba kifungu namba 37 namba 2 kitoto cha pili ni kwamba once ambaye amekodishwa katika eneo hilo atazuia ama ataweka kikwazo chochote kwa ajili ya ukaguzi huo, pia naye atakuwa amefanya kosa la pili. Kwa hiyo kama kuna kosa na lile la kuzuia pia ni kosa la pili. Lakini vile vile kwamba katika kifungu hicho hicho nambari 3 za kitoto cha 3 inasema kwamba Yoyote ambaye atakutwa amefanya kosa kinyume na taratibu za upangishwaji, basi faini yake haitopungua 500,000 ama kwenda chuo cha mafunzo si chini ya miezi 3. Kwa hiyo inategemea na kosa la aina gani, inawezekana ikazidi hiyo faini, kwa sababu imesema isiyopungua 500,000, inategemea na aina ya kosa ambalo limetendeka. Kwa hiyo kama hapa tulivyoona kwamba nyumba ambayo amepangishwa mpangishwaji anaitumia kinyume na taratibu za upangishwaji, kwa sababu asili yake kwamba katika maelekezo ya upangishwaji mojawapo asiwe anafuga kuku. Vile vile kwa maeneo ambayo yapo nje ya Mji Mkongwe imezuia pia kufanya kilimo kile kikubwa, kwa mfano mihogo, mipapai na mambo mengine, ili kuweka yale mazingira katika hali nzuri. Pia imekataza katika maelekezo kwamba ule ufugaji, mfano mbwa na vitu vingine ambavyo vitaleta kero kwa wapangaji wengine, pia katika maelekezo ya upangishwaji wanapatiwa, ili kila mmoja aishi kwa amani, aishi kama sheria ambavyo inatuelekeza na kwa mustakbali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa mujibu wa sheria, once linapotokea tatizo kama hili, hatutakiwi tena shirika kulivumilia. Linapotokea tatizo, tunatakiwa tulirekebishe mara moja. Kwa hiyo kutoa siku ama kutoa muda, hiyo itategemea na ya ile hali ambayo imekutwa. Kwa hiyo hiyo nasema tu kwamba tatizo linapotokea kama hili lililojitokeza hapa, basi mara moja linatakiwa lirekebishwe na hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hiyo kwa kuwa hili limetokea, basi tunampa siku 2 tu ili aweze kulitatua tatizo hili lililokuwepo hapa. Pamoja na hayo, hatua za kisheria zitafuata kwa sababu kosa ndo limetendeka. Yeye tutampa tu muda kuweka sawa mazingira yake, lakini zile taratibu za kisheria zitafuata.